Nguhulla TV. Nguhulla TV. Promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu cha leo, kwanza nawakaribisha kabisa kwa kuchukua na kutumia huu muda wako kusikiliza. Natumaini utakwenda kupata vitu vizuri kabisa na kujifunza kuhusiana na swala zima la Bill of Lading. Na leo nimemwalika na nimemtafuta mtaalam wa mambo ya shipping ambaye ni Chartered Shipping Broker. Lakini kabla tujaenda kwenye mazungumzo, naitwa Cyprian Moses na ndio nitakuwa nikisaidia katika kujua mambo mengi na kumuuliza mtaalamu wetu hapa na kujifunza. Mimi ni member wa Chartered Institute of Logistics and Transport Profession Board ambayo ipo katika nchi zaidi ya 33 duniani, na vile vile ni mshindi wa ambaye nilikuwa finalist wa tuzo ya International Young Achiever of Logistics and Transport, tuzo ambayo ilikuwa conducted China, Hong Kong, na vile vile nimekuwa nominated na Tanzania Freight Forwarders Association kuwania tuzo ya Young Freight Forwarder International Young Freight Forwarder 2018 mwakani. Nipo katika maandalizi, lakini katika maandalizi hayo pia ningependa kujifunza kuhusu Bill of Lading na mambo mengine kuhusiana na shipping ili niandae dissertation nzuri kabisa ya kuweza kusaidia katika mambo ya kuwania hiyo tuzo. Lakini vile vile ni kwako wewe ndugu msikilizaji ambaye pengine ni mwanafunzi wa mambo ya shipping ambaye ungependa vile vile kujifunza na kuelewa zaidi ili tupate kuiendeleza shipping katika mpangilio mzuri. Lakini vile vile kama wewe ni mwalimu wa mambo ya shipping na ungependa kupata vitu na nasaha mbalimbali kutoka kwa wataalamu wetu ambaye ni Chartered Ship Broker ambaye ni mtaalamu wa kimataifa, ungependa kufahamu pia. Lakini kama ni mfanyabiashara na ungehitaji pia kujifunza ni investment ipi ambayo unaweza ukaifanya ku minimize risk na kuweza kufanya upate faida zaidi. Kwa hiyo leo utapata kujua vitu vingi kuhusiana na Bill of Lading, kitu ambacho ni kikubwa sana katika biashara ya mambo ya shipping. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote ambao mpo tayari live kukisikiliza hiki kipindi na ninatumaini mtajifunza mambo mengi katika kipindi hiki. Kwa majina naitwa Cyprian Moses, tena narudia na ninakukaribisha katika kipindi hiki. Karibu sana Mr. Julius Nguhulla.
Ya, kwanza kabisa nikupongeze Bwana Cyprian kwa kuwa ni miongoni mwa chartered professionals katika bodi ya logistics katika dunia.
Yeah. Yeah. Shukrani sana.
Ya, ninaposema mimi ni chartered ship broker ni neno zuri kwa anayependa, lakini kwa asiyependa anaweza kuona ni kwazo. Kwa hiyo endelea kusema wewe ni chartered professional katika bodi ya logistics duniani.
Yeah, shukrani sana.
Ya, na usikia chartered ni zaidi ya PhD, zaidi ya masters, zaidi ya degree.
Yeah.
Kwa hiyo uko vizuri, nakupongeza sana.
Yeah, shukrani sana. Ya, shukrani sana Mr. Julius Nguhulla, vile vile nakushukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Kwanza kabisa naomba tu niwatangulize kuwaeleza kwamba huyu bwana Julius Nguhulla ni mtu ambaye nimekuwa nikimsikia sana. Mara ya kwanza nilimsikia Clouds Radio, aliitwa pale kwa ajili ya kuzungumza masuala ya shipping, lakini vile vile nikaja kukusikia TBC1 na vile vile uliitwa pale kuzungumza masuala ya shipping. Lakini zaidi na zaidi pia nimekuwa nikikuona Channel 10, umekuwa ukizungumza mambo mengi mkabara yanahusiana na masuala ya shipping. Na ninakumbuka siku moja tukakutana Global Logistics Summit, ya ulikuwa pale, ulikuwa ni presenter na ulizungumza masuala mengi sana ya shipping.
Yeah. Yes.
Na hata katika panel discussion nikikumbuka mkiwa pamoja na bwana Professor Issa Baloch wa Harvard University pamoja na maprofesa wengine ambao walikuwepo, ninakumbuka mlizungumza vizuri sana masuala ya shipping.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo umekuwa ni mtaalamu ambaye tunakuenzi Tanzania na tunaamini ya kwamba tutafika mbali tukitumia uwezo na profession yako vizuri. Na ndio maana nikaamua nitafute mawasiliano yako, ni kuomba sana upate at least tukuzungumze ili tupate kuwasaidia Watanzania wenzetu kwa uelewa ulionao na profession yako, nadhani tutafika mbali. Na nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu na kwa kupokea maombi yangu ya kupata kukuja na kufanya interview na mimi, ninakushukuru sana.
Asante. Asante.
Ya, kwa hiyo ndugu msikilizaji, leo tunazungumza masuala ya Bill of Lading.
Na tutapata kujua mambo mengi sana kuhusiana na Bill of Lading. Naomba utuelezee Bill of Lading ni nini? Mtu anapopata taswira ya Bill of Lading apate kupata kitu gani? Kwa sababu Bill of Lading pengine mtu anakuwa anasikia tu. Sasa tungependa utuelezee Bill of Lading ni nini kwa mapana zaidi tupate kujua.
Okay. Napenda kujua kabla sijaingia bill of lading, nione hii profession yako katika Chartered Institute of Logistics hapa Tanzania ulikuwa unafundishwa chuo gani?
Okay. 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 Mimi kwa hapa Tanzania Chartered Institute of Logistics and Transport ipo na ubia na chuo cha usafirishaji cha taifa NIT, National Institute of Transport.
Ah, National Institute of Transport. Okay.
Yeah. Kwa hiyo tumekuwa tukifundishwa Bill of Lading, lakini sasa hii imebase sana kwenye mambo ya logistics and transport, lakini kwenye mambo ya shipping tumekuwa tukigusia kidogo kidogo, ya haijagusa kabisa kiundani. Kwa hiyo ningependa kujua zaidi kwa masuala ya shipping pengine na jinsi gani inahusiana na multimodal huko zaidi mbele zaidi ya kipindi tutapata kunielezea zaidi, na nadhani nitajifunza mengi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Basi nianze kusema katika shipping kuna document nyingi sana. Nyingi tu. Kuna cargo manifest, kuna delivery order, kuna shipping order, kuna mates receipt, kuna invoices, kuna packing list, kuna charter part, kuna vitu vingi tu.
Okay.
Vingi tu, lakini huwezi ukaongea shipping bila kusema bill of lading.
Yeah.
Na tunasema kama hujui bill of lading na shipping huijui.
Okay.
Na vitu vingi katika shipping vinaongelea bill of lading na charter part. Bill of lading na charter part. Sasa leo tunaongelea bill of lading.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa bill of lading ni kitu gani? Cha kwanza, bill of lading. Bill of lading ina kazi nyingi sana.
Okay.
Nyingi tu, lakini zimekuwa summarized into three. Kwa hiyo zimekuwa function ngapi? Tatu za bill of lading. Yeah. Hii bill of lading cha kwanza kabisa ni document ambayo inatumika, huyu mwenye meli huwa anampa mtu anaitwa shipper. Shipper, kwa mfano kama umeagiza container au gari, yule anayekuuzia wewe gari anaitwa shipper. Kabla ya kupakia gari au mzigo wowote kwenye meli, lazima kwanza kabisa ajue kwamba atapewa nini? Bill of lading. Gari likishaingia kwenye meli au container kwenye meli, mwenye meli atampa shipper document inaitwa nini? Inaitwa bill of lading.
Bill of lading.
Yes. Hiyo bill of lading ni document ambayo inakuwa inaonyesha usafirishaji kwamba umefanyika kwenye meli kutoka poti fulani mpaka poti nyingine.
Okay.
Yes. Sasa hii bill of lading tumesema ina function ngapi? Tatu. Function ya kwanza inaitwa document of title. Function ya kwanza tunasema bill of lading is a document of title. Tunaposema document of title ina maana gani? Ina maana kwamba bill of lading inaonyesha umiliki, kwamba wewe ni mmiliki wa mzigo ambao umeweka kwenye nini?
Okay.
Kwenye meli.
Meli.
Kwa hiyo kama ni mmiliki, wewe ni utatumia hiyo bill of lading kuchukua mzigo katika shipping agent, kwa wakala wa meli katika port of discharge.
Samahani kwa kukuingilia, ukisema inaonyesha mmiliki wa huo mzigo, na kwa hiyo asipokuwa nao maanake hawezi kuchukua mzigo pasipokuwa na bill of lading.
Yeah.
Okay.
Yes, ni kweli kabisa, lakini ngoja nieleze mwisho kabisa kwa sababu kutokana na hayo maelezo utapata majibu mengine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inaonyesha ownership kwamba mwenye bill of owner, rightful owner wa bill of lading ndio mmiliki wa nini? Ndio mmiliki wa mzigo. Inaonyesha umiliki. Na ndio atatumia bill of lading kuclaim cargo katika nini? Katika port of discharge kule ambako mzigo unashuka. Lakini pia tunasema kwamba kuna negotiability. Ile document ni negotiable. Maana yake anaweza, tunasema kwamba cargo can be endorsed to the third party while the cargo is on transit. Maana yake mtu anaweza akauza mzigo kwa mtu mwingine.
Okay.
Lakini ile bill of lading pia, huyo mtu mwenye bill of lading ana uwezo wa kuuza mzigo kwa mtu mwingine. Hiyo ndio ya kwanza, hiyo document of title. Function ya pili tunasema ni receipt of goods.
Okay.
Inatumika kama receipt of goods. Unapoenda dukani kuonyesha kwamba umelipia bidhaa uliyochukua, lazima mwenye duka kuthibitisha kwamba umepokea pesa akupatie nini? Anakupatia risiti.
Okay.
Na wewe nafikiri unafahamu kwamba sasa hivi kuna kampeni nzuri nchi yetu TRA wanasema kwamba unapouza Toa nini? Receipt.
Toa receipt.
Na unaponunua kitu udai nini? Receipt. Kwa hiyo katika shipping ni hivyo hivyo, kwamba mwenye meli kuonyesha kwamba amepokea mzigo wako, container au gari ya kitu kingine, lazima mwenye meli ampe shipper nini?
Dai receipt. Ampe shipper receipt.
Ampe bill of lading.
Okay.
Yeah, hiyo bill of lading ina act kama nini? Receipt, but that is not the receipt of money, that is the receipt of what? Of goods.
Okay, of goods.
Yes. Function ya tatu tunasema ni evidence of contract of carriage.
Okay.
Na kwa nini ni evidence of contract of carriage? Kwa sababu huyu ile bill of lading ndani itakuwa na jina la mwenye mzigo, itakuwa na jina la shipper, litakuwa na jina la nani? La mwenye meli au tunasema carrier. Ile bill of lading ukigeuza nyuma ya bill of lading utaona kuna terms and conditions zinazomwabide carrier na mwenye meli, zinazomwabide nani? Zinazomwabide mwenye mzigo, shipper, kwamba mwenye meli akibreach kitu gani atakuwa liable, mwenye mzigo akibreach kitu gani atakuwa liable.
Mzigo.
Huko mbele tutajifunza bill of lading moja inaitwa sea way bill.
Okay, nadhani tuende tu kwa moja kwa moja upate kutupatia na aina za bill of lading ya ili tupate kujua.
Okay, kabla ya hapo kwanza sea way bill. Hizi bill of lading zote sio kwamba zote zina function hizo tatu, sio zote.
Okay.
Kuna siku nimewahi kutoa sehemu fulani nilipoitwa, nikawauliza baadhi ya wabobezi wa shipping kwamba watoe function tatu za bill of lading.
Hebu tusaidie hapo. Okay.
Wengi waliishia kwenye tatu, lakini sio zote zenye function tatu. Kuna moja inaitwa Sea Way Bill. Sea Way Bill ni electronic. Hii tu wakati mwingine inabidi itumwe kwa mwenye mzigo ili aweze kufanya electronic transaction kabla ya meli kufika, lakini haitatumika kuclaim mzigo.
Mzigo.
Kwa nini? Kwa sababu ina function mbili. Function ya kwanza ni contract of carriage, ni sawa, ni receipt of good, sawa, lakini sio document of title. Haiwezi kutumika kuclaim mzigo port of loading. Sasa katika hiyo Sea Way Bill kulikuwa na matatizo fulani mwanzoni.
Okay.
Ya kulikuwa na matatizo kwamba huyu mwenye mzigo anashindwa kufanya nini? Kumshtaki mwenye meli endapo akikosea. Mwenye mzigo anashindwa kumshtaki carrier. Kwa hiyo ikawa shida. Hiyo kuna the right of third party 1999 inayosema right third party na yeye ana haki ya kumaccuse nani?
Yeah. Okay.
Principal akikosea.
Okay.
Kwa hiyo kuna Carriage of Goods by Sea Act 1992, hiyo ikampa right tena mmiliki wa Sea Way Bill kufanya nini? Kuweza kumsue carrier akikosea.
Okay.
Hapo pote tunaongelea contract of carriage, eh?
Contract of carriage.
Yes, kwa hiyo kuna evidence of what? Of contract. Mle ndani mle utaona kuna Hague Visby rules, utaona kuna Hamburg rules, unaona kuna rules mbalimbali zinaeleza mwenye meli anaweza kumshtaki mwenye mzigo kwa muda gani, kwa time bars. Je, mwenye mzigo anaweza kumshtaki mwenye meli kukosea kwa muda gani? Je, muda gani ukipita unakuwa muda umeshakwisha? Kwa hiyo function hizo.
Okay. Kwa hiyo hivi ni muhimu sana kuzifahamu kwamba muda ukipita muda fulani, huyu mtu ambaye amepewa sea bill anaweza akamshtaki mtu aliyempatia kwa sababu huo muda umepita. Kwa hiyo hii inapata kujua kwamba lazima mtu atambue kwamba hii waybill ndio pata bill of lading inanipa kwa muda fulani, na baada ya muda huu nitashindwa kuclaim mzigo wangu pengine kama nina uhitaji sasa. Kwa hiyo sasa mtu anatambuaje kupata kujua kwamba hii ni sea bill, hii ni aina fulani ya bill of lading?
Okay.
Okay.
Hiyo tutaijua baadaye wakati nitakapokuwa naeleza, kwa sababu umeeleza swali la pili kwamba aina za nini za bill of lading.
Yeah. Yeah, bill of lading. Okay.
Ya kama ninavyosema, hii inabidi afahamu mwanafunzi anayesoma, inabidi afahamu graduate, afahamu mfanyabiashara, afahamu lecturer, afahamu mfanyabiashara na organization yoyote ya shipping.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa hivi tunaongelea habari ya shipping. We want to innovate. Kwa hiyo inabidi vitu vifahamike. Sasa types of bill of lading.
Okay.
Aina za bill of lading ziko nyingi sana. Ziko nyingi tu. Hizo bill of lading zinakuwa na aina fulani kulingana na hiyo bill of lading inahusika na kitu gani. Kwa hiyo inahusika na kitu gani ndiyo itatoa aina ya nini ya bill of lading.
Okay. Unaposema inahusika na kitu gani unamaanisha nini, Mr.
Okay.
Julius?
Iko hivi. Bill of lading kama tulivyosema kwamba inawezekana ikaeleza Huo mzigo upo katika condition gani?
Okay.
Katika condition gani? Tunayo bill of lading inaitwa clean bill of lading. Clean bill of lading inaonyesha kuwa mzigo ulikuwa shipped in apparent good order and condition. Maana yake hauna discrepancies zote. Bill of lading inayokuwa issued pale inaitwa clean bill of lading. Kama mzigo umekuwa una shida, umeharibika, mchafu mchafu hivi, tuta issue bill of lading moja inaitwa closed bill of lading. Maana yake huo mzigo umesafirishwa ukiwa na nini? Ukiwa na matatizo.
Okay.
Sasa tunafanya hivi, tunajifunza kitu kimoja hapo. Wakati mwingine shipper, let's say amesafirisha nondo, nondo zake zina shida, anajua kwamba anapompa mtu mwenye meli mzigo, mwenye meli anaweza asiupokee kwa sababu na defects, nondo zina kutukutu hivi. Anachokifanya anamuomba mwenye meli kwamba ninajua huu mzigo ni mchafu, una shida. Sasa ninaomba please unisaidie nipate clean bill of lading, ili atakayepokea mzigo kule aipate mapema clean bill of lading, akijua kwa mzigo utafanya nini, utakuja vizuri. Na anampa master wa meli letter of indemnity, ana indemnify kwamba endapo utaonekana wewe mwenye meli umesababisha matatizo, hutakuwa responsible na kukeep wewe nini non responsible. Hiyo ni fraud. Ni fraud.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku inabidi shipping agent yule anayewakilisha ile meli a print bill of lading. Sasa endapo mwenye meli na yeye amehusika kukubali kwamba okay, bill of lading hii na issue clean bill of lading, lakini mzigo umeingia sio clean, si ndio?
Yeah.
Atakaochukua bill of lading, shipping agent akampa shipper, shipper akaipeleka kwa port of nini, of discharge. Yule mwenye mzigo atategemea kupokea mzigo ukiwa nini? Safi, kwa sababu bill of lading ile imesema ni clean bill of lading, inaonyesha nature ya mzigo kwamba nini, hauna shida. Mzigo utakapofika ukaonekana umeundergo iron rusting, kwa sababu tunasema kwamba mizigo ile kama nondo ina tabia fulani ya kufanya nini, ya kupata kutu, tunasema ina undergo oxidation.
Okay.
Ina undergo oxidation, ikifika mwisho mwenye mzigo atasema kwamba okay, huyu mwenye meli nafikiri kwamba amefanya nini, amemwagia maji kwenye zile nondo, haku exercise, yes, haku exercise due diligence.
Kosa linakuwa la mwingine tena. Okay.
Tunasema kwamba mizigo kama ile ina inherent vice, maana yake ina change kutokana na weather. Kwa hiyo mwenye mzigo atasema okay, inawezekana huo mzigo umeumwagia maji wewe mwenye meli, ndio maana umekuwa na kutu, kwa hiyo hiyo ni yako. Sasa kuna shida gani hapo?
Okay.
Wewe kama ni shipping agent umeissue clean bill of lading wakati mzigo ulikuwa ni dented, ni mbaya, huo mzigo utakataliwa nani? Na shipper. Tukienda kwenye shipping law, carrier wa mzigo atakuwa responsible kwa full cost ya ule mzigo.
Okay. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba kuna mambo mawili, kwamba kama shipper amepata kuship mzigo ambao kwa mfano tuchukulie hizo nondo zenye kutu, amepata kuzisafirisha kutoka eneo moja, tuseme kutoka China mpaka Tanzania, na zimekutwa zile nondo tayari zina kutu, hapo kosa limekuwa kwa shipper. Na vile vile huyu shipping agent ambaye ameinsure ile na amempa shipper, shipper kaship na mteja amezipata kweli zinakutwa na anamshambulia shipper. Sasa unaona fraud sana sana source yake inatakiwa isolve vipi kwa kutumia hiyo bill of lading? Nani anatakiwa awe ana cautious kuhakikisha kwamba bill of lading inakuwa vizuri hapo?
Okay, utaelewa tu mwisho kwa sababu bado naendelea kuelezea hii.
Okay.
Tupo kwenye types of what? Of bill of lading.
Of bill of lading, okay.
Yeah. Kwa hiyo umeona application ya nini? Ya closed bill of lading na clean bill of lading.
Bill of lading.
Kama master of the ship amesema ule mzigo ni clean au amesema nini? Amesema ni closed, maana yake una shida. Kwenye mate's receipt, shipping agent ukaandika kwamba ni clean on board, tayari umeshamharibu nani? Umeshamharibu master wako, kwa sababu mwenye meli atasema kwamba mbona agent ameissue mzigo nani bill of lading ikiwa clean, wewe mwenye meli unasemaje mzigo uko dented, una shida. Kwa hiyo nimesema condition ya mzigo inaonyeshwa nini na bill of lading, lakini siku nyingi pia kuna bill of lading nyingine ziko bill of lading ana charter part, bill of lading ana charter part na yenyewe ina function mbili. Function ya kwanza tunasema ni document of title, inaonyesha umiliki. Ya pili inaonyesha ni receipt of goods, lakini sio contract of carriage. Kwa nini? Kwa sababu mizigo under charter part ni kwamba Ile charter part ile inakuwa imetengenezwa mapema kuliko bill of lading. Kwa hiyo terms and conditions zote zipo kwenye nini? Kwenye charter part. Kwa hiyo zikiwa incorporated katika ile bill of lading, na yenyewe inakuwa na function ngapi? Function tatu.
Okay.
Yes, bill of lading zipo nyingi nyingi nyingi. Ziko zingine ambazo tutazitolea maelekezo mbele kidogo.
Okay, shukrani sana.
Yes.
Nimepata kukuelewa vizuri hapo na shukrani sana kwa sababu ili tatizo lilikuwa linachanganya sana kwenye mambo ya fraud. Vizuri sana umetuelezea. Lakini sasa kwa kulingana na mazungumzo yako, unafikiria nini mfanyabiashara huyu mtu au mmiliki wa meli au mteja awe anaangalia vitu gani sana katika bill of lading?
Katika bill of lading.
Yeah. Awe makini na vitu gani ambavyo vinaweza vikawa ni tatizo kidogo.
Viko vingi, viko vingi, swali lako ni zuri.
Yeah. Okay.
Viko vingi sana. Cha kwanza kabisa kama nilivyosema kwamba hizi bill of lading ni document ambazo zina act kama receipt of goods. Zinakuwa zimecarry value ya nini? Value ya mzigo. Shipping agent kwa mfano. Shipping agent kazi yake inabidi iwe ifuatayo. Ujue mwenye mzigo anapokwenda kwa shipping agent lazima aonyeshe bill of lading. The rightful owner wa bill of lading ndio mmiliki wa nini? Wa mzigo. Kwa hiyo anapokuja na bill of lading ni kazi yako shipping agent kufanya nini? Inawezekana Bwana Cyprian kuna siku uka-apply kazi kwa wakala wa meli ukapata. Sijui kama wakala huyu atakuwa yuko private au atakuwa upande wa government. Whatever, lakini unaweza kuleta ufanisi au matatizo kama ifuatavyo. Akija na bill of lading, hakikisha kwamba mnaiangalia vizuri hiyo bill of lading. Kwa nini? Ni kwa sababu bill of lading ni na function nyingi, lakini zimekuwa summarized into three. Ipo nyingine kwamba bill of lading inafanya security, inaonyesha security of fund, ina secure funds. Wakati mwingine mwenye mzigo akienda kwa mwenye meli, anaomba mwenye meli amsafirishie mzigo kwa mkopo. Gharama za kusafirisha mzigo kwenye meli zinaitwa freight. Ile freight wakati mwingine mwenye mzigo halipi port of loading, analipa port of discharge. Akifika port of discharge, huo mzigo lazima kabla ya kuchukua huo mzigo aende kwa shipping agent akalipe freight, maana alikuwa hajalipa bado. Kwa hiyo principal port of loading atamwelekeza principal port of what? Of discharge kwamba mzigo huo unaokuja inabidi ufanye nini? Collect nini? Freight. Bill of lading kama hizo, kama mwenye mzigo alishalipa freight, inaitwa freight prepaid bill of lading. Kama mwenye mzigo hakulipia freight, ile bill of lading inaitwa freight collect. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, bill of lading huwa haiandikwi kiasi kule kwenye bill of lading, haiandikwi kiasi ambacho mwenye mzigo anadaiwa kulipa. Inaweza kuwa labda milioni 50, milioni ngapi, inabidi alipe huo mzigo, alipe hiyo freight.
Okay.
Sasa unapochukua bill of lading, kwa sababu pia ina secure funds za principal, lazima uangalie bill of lading kama ni freight collect. Kwa bahati mbaya tu ume graduate from school, umesoma business administration au economics, ukaenda pale kufanya kazi, ujue shipping, unakuwa kwenye inward department, urelease ndio hujui cha kuangalia, kumbe na freight collect, umesha release mzigo, halafu mwisho wa siku principal anauliza, "Naomba nionyeshe kama mzigo umesha release." Unasema ndio, kwenye status. Kucheki freight, hujafanya nini? Huja collect. Hiyo utakuwa liable. Kama unafanya kazi serikalini, serikali itakuwa kwenye hasara, utaathiri cash flow katika nchi.
Okay.
Kama itakuwa ni shipping company ipo serikalini, basi utaathiri cash flow ya nchi, lakini pia mwisho utamwathiri pia mkurugenzi wako. Labda mkurugenzi wako amekuamini, mwisho utafanya nini? Utatumbuliwa wewe au utatumbuliwa nani? Mkurugenzi wako, kwa sababu inawezekana asijue shipping, utategemea wewe, utatumbuliwa wote.
Yeah. Ni vipi?
Kwa hiyo umeathiri nini? Kwanza umeathiri cash flow ya nchi. Baada ya shipping kuwa productive, umeshasababisha nchi ilipe, lazima ilipe kwa principal. Hiyo lazima ilipe katika maritime law, you have to pay. Bado sijamaliza.
Yeah.
Sehemu nyingine ya kuangalia bill of lading nyingine, nimesema kwamba bill of lading inafanya nini? Ina secure funds. Wakati mwingine mwenye mzigo mwenyewe ananunua mzigo kwa njia ya nini? Ya letter of credit. Bill of lading aina kama hiyo inaandikwa to the order of bank fulani, to the order of bank fulani.
Consignee wakati fulani anaweza asiwe disclosed. Kwa hiyo mwenye mzigo anaongea na benki yake, benki yake inamkopesha pesa, inapeleka kule kwenye benki ya shipper. Benki ya shipper inampa pesa muuzaji wa mzigo, halafu yule mwenye mzigo akishachukua bill of lading anampa nani? Anampa benki. Ni rightful owner kwa wakati ule, kwa sababu ina store value of cargo.
Okay.
Kwa hiyo mwenye benki yule mwenye benki atachukua ile bill of lading ataipeleka kwa benki ya nani? Kwa benki ya importer.
Importer.
Benki ya importer itachukua bill of lading na kaa nayo mpaka mwenye mzigo akalipe hela benki, ndio benki ina stamp muhuri kwamba please release this cargo to Cyprian. Hasa na wewe tena anasema fresh from school, hujafundishwa shipping ni nini, umefurahi kupata kazi, umeingia pale. Haya, mtu ameenda benki ameiba bill of lading, au ameongea na mtu wa benki wakauziana bill of lading. Thamani ya bilioni nani ya hiyo bill of lading ni karatasi tu, karatasi tu, lakini mzigo una thamani ya bilioni 3, labda katapila au kitu fulani. Tayari mteja ameshakupatia bill of lading, lazima uiangalie kama imeandikwa to the order of benki fulani, lazima uangalie nyuma kama ilikuwa stamped. Ikiwa stamped, maana yake umeshamalizana nani na benki. Haya, sasa umeshafanya hiyo kazi, upo kwa wakala wa serikali wa shipping au uko kwa wakala wa binafsi wa shipping, umesha release mzigo, mtu ameshaondoka, ameshakimbia tayari, lazima shipping agent alipe benki. Benki wakija watasema bill of lading yangu umeichukua vipi? Mliona to the order. Okay, yes. Lakini mimi nawadai, mimi ndio mmiliki wa hii pesa, mmiliki wa value ya huu mzigo na hii bill of lading. Utailipa benki hata kama hutaki. Utaathiri cash flow ya nchi, halafu utafukuzwa kazi wewe na mkurugenzi wako, halafu mtatumbuliwa.
Kwa hiyo kumbe bill of lading ni kitu kikubwa sana ndugu msikilizaji. Bwana Julius anajaribu kutuambia kwa mapana zaidi.
Yeah.
Kwa kumbe ni kitu ambacho usipokuwa makini unaweza ikakuathiri katika kazi yako na ikakuathiri katika profession yako na reputation yako ikapotea kabisa. Kwa Bwana Julius tunakushukuru sana.
Yes.
Lakini vile vile ningependa uniambie kuhusu kitu kimoja.
Bado. Yeah.
Umesema bill of lading, huko ukizungumza tuongee kwa wanafunzi ambao pengine bill of lading ni msamiati kidogo. Unapozungumza bill of lading hii katika mataifa ni kitu ambacho kinakuwa kina mtazamo mmoja au ni international basis kwamba bill of lading inakuwa na vitu fulani ambavyo ni fixed kwamba lazima vitakuwepo, lazima huyu shipper atafanya hivi na hivi, ni standard ambazo zipo dunia nzima au ni standard ambazo unaziongelea ambazo zipo Tanzania tu? Unaongelea katika perspective vipi Bwana Julius?
Yes, wewe umesema ni expert logistics, ni chartered.
Yeah.
Sasa Chartered Institute of Logistics kipo wapi?
Kipo Uingereza.
Kipo Uingereza, si ndio?
Yeah.
Kuna institute nyingine duniani au Tanzania ipo nyingine?
Hapana.
Haipo. Haya, kuna the Institute of Chartered Ship Brokers ambayo nasema tena, nikisema Tanzania kwa wawili, hii sentence haipendezi, lakini tunaendelea kusema ili wengine wafanye nini? Waige na wengine wafanye.
Okay. Yeah.
Chartered Institute of Shipping kipo Uingereza tu. Why Uingereza tu? Hutasikia Tanzania na hicho chuo. Kinataka watu wote duniani wafanye kazi katika international standards. Why? Shipping is international standard. Kwa hiyo unapokosea mambo ya shipping haya, hutasema kwamba tuna sheria zetu hapa. Sheria zetu zile zina apply yes kwa ajili ya Tanzania, lakini tunapoingia katika international perspective tutaingia katika shipping law zinasema nini? Hizi condition ninazosema ni standardized katika dunia. Hizo function nilizosema ni za dunia. Kwa hiyo wanafunzi waendelee kusoma.
Okay.
Wasisome tu kupata cheti. Walimu waendelee kufundisha, wasifundishe tu kupata mshahara. Wanafunzi waendelee kusoma, wasisome tu kupata cheti. Itabidi unajua Tanzania sasa hivi tunakwenda vizuri. Serikali ina malengo mazuri sana na shipping industry. Lakini tuwe na wafanyakazi wazalendo, halafu tuwe pia na watu waliobobea. Utaona huko mbele tunaendelea. Kwa nini nasema kwamba ni international? Ziko dunia nzima.
Okay.
Dunia nzima.
Yeah.
Organization inayohusika na mambo ya Bill of Lading Charter Party inaitwa BIMCO. Baltic and International Council. Inahusika na mambo maritime, eh?
Yeah.
Yeah. Sasa hii tunapoendelea kuangalia vitu vya kuangalia sana vya kuwa makini kwenye bill of lading hapo hapo, wewe una apply bill of lading sawa, umeapply, mteja amekuja kwako kuomba container, container ina milioni ya pesa, halafu akifika kwako anakuambia bill of lading imefanya nini, imepotea. Hapo ndipo tutaka tukuone Ni jinsi gani unaifahamu shipping.
Hapo hapo anafanyaje Bwana Julius? Kwa mfano kama bill of lading inapotea kwa scenario ambayo umetaka umejaribu kuiraise hapo, mtu anatakiwa afanye nini kama bill of lading ikipotea?
Yeah. Amekuja mteja anasema kwamba bill of lading imefanya nini? Imepotea.
Potea.
Alafu anakwambia kabisa kwamba ninakuja na guarantee. Najiguarantee, letter of guarantee kwamba mimi nitakuwa responsible kulipa endapo mzigo utafanya nini? Nitakuwa nimechukua mimi, alafu rightful owner akaja. Ujue bill of lading, akija mtu mwenye bill of lading au amekuja mtu akasema amepoteza bill of lading, halafu akaja mmiliki mwenyewe baadaye, you will be liable to pay katika full amount na hutapata protection kokote. You have to pay. Sasa mtu akisema amepoteza bill of lading akasema ana guarantee, usikubali.
Okay.
Usikubali.
Kwa nini usikubali wakati ana?
Letter of guarantee haandiki mtu yoyote.
Okay.
Mtu akisema bill of lading imepotea, cha kwanza umwambie kabisa kwamba awasiliane na shipper wake. Awasiliane na yule aliyempa bill of lading kwanza.
Kitu cha kwanza.
Cha kwanza. Akishawasiliana naye, unajua kwa nini nasema awasiliane naye? Kwa sababu kuna kipindi zile bill of lading huyu mtu anakuwa amenunua mzigo kwa mkopo. Kwa hiyo security, tumesema bill of lading ni security of nini? Ina secure nini? Funds. Kwa hiyo shipper akiona kwamba mwenye mzigo hajamlipa pesa zake, kwa sababu na kipindi unanunua kwa mkopo. Yes. Sio benki hapo. Hapo mmekopeshana nani? Na shipper mwenyewe. Anataka baadaye umlipe pesa zake. Kwa hiyo amehold bill of lading, amekunyima wewe umiliki, amekaa na bill of lading, hawezi kutumia mpaka kumlipa pesa zake. Sasa nakuja mtu hapa asema, bill of lading imepotea. Cha kwanza ambia wasiliana na shipper wako.
Tuhakikishe kama hiki kitu ni on credit basis au
Ehe. Kuna uwezekano pia wa shipper kupoteza bill of lading.
okay.
Shipper akipoteza bill of lading, kazi ya kwanza inabidi na yeye aende kwa nani? Kwa mmiliki wa kampuni la meli alikopakia mzigo. Atasema samahani, nimepoteza bill of lading.
Yeah.
Au mteja wangu amefanya nini? Amepoteza bill of lading. Mwenye meli atasema hivi, nataka letter of guarantee. Letter of guarantee anaandika shipper kwa wakati huo sasa. Kwa mfano kama amepoteza shipper, si ndio? Shipper ataandika letter of guarantee, atampa carrier. Na carrier hataki letter of guarantee tu ya kawaida kawaida. Anataka bankers guarantee from the first class bank, sio benki ya kawaida. Kuonyesha kwamba nini? Endapo nitakuwa nimecheat, halafu rightful owner akaja kuclaim kwa bill of lading yangu, mimi nitafanya nini? Au kwa bill of lading hiyo, mimi nitakuwa liable kulipa. Watadeduct hela benki. Ndio maana letter of guarantee lazima uangalie benki hela zipo kweli. Sasa baada ya hapo ndio principal ataamua either a issue telex release kwamba release it without presentation of nini? Of original bill of lading. Kwa hiyo sio kwamba lazima tuipotee.
Kwa hiyo
Wakati mwingine shipper anaweka holding message kwa agent kwamba agent, usirelease huu mzigo. Shipper huyo anatuma kwa principal, principal kwako, usirelease mzigo huu. Shipper ana uwezo huu kwa sababu anakupa biashara, kwa hiyo anakuambia usirelease. Anaposema usirelease, ukikosea ukarelease, amekimbia. Anaweza pia akachonga bill of lading. Wanaweza wakachonga bill of lading huko mtaani, wakaiprint ovyo ovyo, wakaweka kwenye colored printer, ukasema ah, hii bill of lading. Wewe sio bill of lading.
ni bill of lading.
Mwisho wa siku shipper anasema mmerelease, ndio. Okay, kwa kutumia document gani? Kumbe yule bado ana bill of lading. Kwa hiyo usije ukakubali.
Okay.
Anaweza akafika mtu akakupa milioni 2 300,000 akasema chukua hizi bwana, print upesi upesi, umependa hizo pesa. Kumbe mzigo ni wa milioni 200 au bilioni. You will be liable to pay. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani bill of lading ni document hatari. Na tuende sehemu nyingine. Hapa tumeingia kwenye nini? Kwenye mambo ya security, lakini pia bill of lading inaweza ikakupeleka sehemu mbaya sana kisheria.
Hebu tuelezee kwa mapana hayo unaposema kisheria.
Kisheria kuna nchi fulani hivi ilikuwa na meli ya makontena.
Ndio.
Makontena yaliyofika kwenye ile nchi, wenye mizigo wakaenda kuchukua mizigo kwa wakala, wakaenda kuchukua delivery order kwa ajili ya kuchukua mizigo bandarini. Bill of lading inaonyesha kwamba ni ship spares na delivery order, kwa sababu una transfer zile details za kwenye bill of lading kwenda kwenye nini? Kwenye delivery order. Zinasema ship spare parts. Kwenda bandarini kufungua container ina madawa ya kulevya.
Umekutana kitu kingine kabisa tofauti na spare parts.
Kingine kabisa. Nafikiri unafahamu hiyo kisheria ni kosa.
Ni kosa ya ndio kiliko.
You have to declare things which will be physically appearing in the container katika manifest. Basi ikabidi yule mtu akamatwe, akashikwa na vyombo vya ulinzi, wakaenda kwanza kwenye kwa wakala wa meli, kwa wakala wa meli wakamwona mkurugenzi, Mkurugenzi kwa sababu naye yupo, unajua mkurugenzi anaweza kuwa mmiliki wa pesa nyingi. Kwa hiyo ameinvest kwenye shipping, akatafuta wataalamu wa shipping waendeshe business.
Yeah.
Wamefika vyombo vya ulinzi, wakamkamata nani? Mkurugenzi. Mkurugenzi akasema, "Ah, hiyo bill of nani, bill delivery order sikutoa mimi. Aliye sign ndio alikuwa nani? Mfanyakazi wangu." Mfanyakazi wake na yeye akasema kweli mimi ni sign delivery order, lakini nilitransfer data za kwenye nini? Bill of lading. Mimi sikucheat mimi. Sikucheat kwamba nilikuwa nafahamu kwamba kuna nini huko, kuna banki, kwa hiyo nimeandika spare parts. Kesi ikaenda mahakamani. Kwenda mahakamani akutana na wanasheria, wana PhD za sheria,
Lakini masuala yamekuja ya shipping.
lakini hawajasomea maritime law, hawajatumia shipping law. Kwa hiyo confidence zao za PhD za sheria ndio wakazitumia kuihukumu ile kesi. Wakamkamata yule bwana mdogo wakampeleka wapi? Jela miaka 2.
Oh.
Kwa maana amecheat. Lakini akatokea mtu mmoja akaenda kukata rufaa, akasema no, huyo mtu lazima toke. Ameonewa. Sasa huyo mzee aliyemtoa alitumia professionalism katika shipping. Bill of lading tumesema inaonyesha condition ya mzigo jinsi ulivyo. Sawa sawa.
Okay.
Bill of lading, let's say a container, inaandikwa said to contain. Why said to contain? Kwa sababu master of the ship anakuwa hayupo mzigo unapopakiliwa. Master wa meli anakuwa yuko sehemu nyingine, mzigo umepakiliwa Kisarawe kwa mfano. Umeweka simenti huko. Mzigo unakuja kukaa kwenye yadi. Master wa meli hawezi kwenda kuangalia container ya nini. Ndio maana kwenye mate's receipt anaandika said to contain. Said to contain clause ipo kisheria. Husemi containing, unasema said to contain. Tena vineno vidogo tu, STC kitu fulani, STC spare parts.
Say.
Kwa hiyo huyu bwana mdogo alikuwa ameandika kama bill of lading ilivyo, I'm issuing this delivery order to this company but said to contain spare parts. Kwa nini? Kwa sababu loading ya ule mzigo unakuwa under supervision ya customs officers, ndio wanaofahamu.
Okay.
Kwenda mahakamani wakasema hapana, huyu mtoe, kata rufaa.
Tatizo lipo kwa customs officers.
Huyu ni agent. Tena kuna clause inasema as agent only, I'm not taking liability to anything. Hiyo ukifanya mchezo unafanya nini? Unafungwa tu na nchi italipa tu. Kwa hiyo walipoona kweli kwamba kumbe aliye sign ndio alisign ndio ikisema said to contain, hakuona wala hakwepo, katolewa jela, lakini amesafa miaka 2 jela kwa sababu mkurugenzi hakujua shipping, yeye mwenyewe hakujua. Kwa hiyo unaona jinsi ninavyo protect na wewe mwenyewe unayofanya. Usifurahi tu kwamba yeye nimepata ajira, napata mshahara mkubwa. No, upo kwenye kiti cha moto. You play with the shipping, you are gone.
Ya, kweli kabisa ndugu msikilizaji, umeona Bwana Julius Nguhulla anavyojaribu kutuelezea jinsi gani bill of lading inahusika kabisa katika biashara ya shipping. Umeona jinsi alivyoeleza jinsi gani bill of lading inaweza ikasababisha kabisa bidhaa zako zikafika sehemu na zikaendelea katika chain of supply bila matatizo, lakini vile vile vikwazo vidogo vidogo, document ndogo sana ya bill of lading inavyo play part kubwa kabisa katika masuala ya shipping business na mambo mengine, na amepata kuelezea kwamba kuna sheria ambazo zinahusika katika masuala ya maritime shipping. So umepata kuelewa jinsi gani bill of lading, aina zake na bill of lading inahusiana vipi na masuala ya shipping. Bwana Julius, nina kitu kimoja ningependa kukifahamu.
Naam.
Kuna bill of lading ambayo kwa mimi ni mtaalamu wa swala la logistics. Kuna bill of lading ambayo tunaisoma kule inahusiana na multimodal transportation, kuanzia kwenye road transport, rail na kwenye marine transport. Tungependa utuelezee katika sea transport na jinsi gani zinaingiliana hizi bill of lading. Hiyo bill of lading moja ambayo inahusika na zote hizi ni bill of lading ya aina gani, na pengine inaweza ikawa tofautiana vipi na hizi zingine?
Okay, kwanza nikupongeze. Nikupongeze, kweli umesoma. Bill of lading basically ipo kwa ajili ya transportation ya mzigo kutoka poti moja mpaka nyingine ambayo ni marine transport. Lakini ikafika wakati kwamba mwenye mzigo anampa kazi shipping company kwamba acontrol huo mzigo kuanzia huko kwenye road transport, rail transport mpaka baharini. Kwa hiyo wewe upo zako Lusaka, mzigo uko Rotterdam, unataka kuanzia kwenye ICD huko shipping line na control. Sasa inakuwa hivi, Bill of lading kama ile inaitwa combined transport bill of lading au through bill of lading.
Okay.
Ya wadau wa shipping wanajua tu, wengine kifupi wanasema TBL. TBL ni through bill of lading, lakini pia combined transport bill of lading.
Okay.
Katika bill of lading kama hii haitakuwa tuna port of loading na port of discharge, inakuwa pia place of receipt of cargo. Halafu katika port of discharge itakuwa na place of delivery. Sasa nini kinafanyika? Hii combined transport bill of lading tunaiita ni received for shipment bill of lading. Maanake ule mzigo ukishatoka mahali pale ambapo umechukua labda kwenye ICD, ukatoka na barabara na reli mpaka sehemu fulani, mwenye kampuni la meli anasubiri ule mzigo ufanye nini, ifike tarehe au pakie kwenye nini, kwenye meli. Kwa namna hiyo, ikifika muda kama huo anafanyaje? Inabidi ile bill of lading kwanza ikitoka huko iliko, ikifika pale inaposubiria, inabidi either iwe stamped kwamba shipped on board tarehe fulani au iwe replaced. Bill of lading hiyo moja kwa moja itaondoka na huo mzigo mpaka port of nini, of discharge, akisimamia nani?
Okay.
Akisimamia wakala wa meli au kampuni ya shipping yenyewe. Jinsi ilivyo.
Okay.
Hebu nimalize kidogo hapo.
Yeah.
Hasa mwisho nini kinatokea ni kwamba huu mzigo ukishafika port of discharge, huyu mwenye kampuni ya meli atacontrol mpaka wapi? Mpaka mwisho wa mzigo. Ukifika mwisho wa mzigo ameshamaliza. Sasa tofauti gani kati ya combined transport na through bill of lading? Combined transport ni kwamba shipping agent au shipping company anachukua liability kwamba mzigo umevunjika, umeharibika, umefanya nini, yeye atakuwa liable kulipa. Lakini through bill of lading yeye hatakuwa liable kwa vyovyote vile, hawezi kuwa liable, yeye ana control tu, ana act kama agent. Sasa swali inakuja katika sheria hapa inakuwa kwaje? Hiyo katika hiyo combined transport tunatumia sheria gani? Kama mzigo umeharibika, anapo huyu mwenye meli akiwa liable katika combined transport. Ukiharibika kwenye meli utatumia sheria gani? Kwenye reli sheria gani? Kwenye barabara sheria gani? Ukiwa kwenye maji hapa ndani utatumia Hague Visby Rules katika marine transport. Container limeondoka kwenda kwenye barabara, utatumia kitu kinaitwa sheria inaitwa CMR. Tukipata nafasi siku nyingine tutaongea CMR. Lakini ikienda kwenye reli, huko kwenye reli ikiharibika, utatumia CMI. Hizo ndio conventions za multimodal transport.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo multimodal transport bill of lading ambayo ni combined transport na through bill of lading zinapo apply.
Yeah. Yeah, asante sana Mr. Julius, naona vitu vingi sana umekuwa ukivielezea na nadhani tukipata muda zaidi tutaliongelea hilo kwa sababu multimodal transport imecombine vitu vingi zaidi na jinsi gani inaingiliana na masuala ya shipping. Yeah, kwa hiyo shukrani sana. Lakini kitu cha mwisho ambacho ningependa kukuuliza upate kutuelezea ni nini ushauri wako sasa kwa serikali pengine na watumiaji wote wa bill of lading, wafanyabiashara na wanafunzi ambao pengine wataingia kwenye industry ya shipping.
Shipping.
Ni nini ushauri wako katika bill of lading? Tumalizie na hilo swali tafadhali.
Okay, kwanza cha kwanza nataka tu kwamba wanafunzi wasome sana. Wasome sana, wasitake tu kupata kwamba wanataka graduate, ila waingie deep, waelewe. Tunataka wabobezi. Lakini pia na walimu na wenyewe waendelee kujua ni updated vitu gani ambavyo inabidi viongezwe kwenye shipping humo ndani. Kama navyosema sisi ni consultant, kwa hiyo tunaweza kujua kwamba nini sasa hivi kinafanyika katika dunia, kwa sababu nipo kwenye bodi ya shipping ya dunia. Lakini pia we are talking about innovation. Innovation maana yake sio tu kwamba tujue kwamba kuna kupakia na kupakua mzigo. Hapana, au tunataka kuprotect rasilimali za nchi yetu, hiyo ni nzuri kabisa. Tunataka kuprotect mapato, sawa kabisa, lakini mwisho wa siku tunataka kuwapunguzia makali wananchi, kwamba whenever you are playing with anything, kama nilivyokuwa nakwambia jinsi ambavyo unaweza kuathiri cash flow kutokana na bill of lading kwa sababu uzembe, umerelease kwa mtu sio, au bill of lading kwenye nini, kwenye LC, letter of credit, au mtu anapoteza ukarelease kwa wrong person. Sasa vyote hivi vinaongeza mzigo kwa taifa, lakini pia tukifanya hii kazi kwa innovation, kwenda vizuri zaidi, wananchi watafanya kazi vizuri sana, vitu kwa consumer vitakuwa chini. Bill of lading ni miongoni.
Okay.
Kwa hiyo tuendelee, tusifanye kazi ya nini, ya mazoea. Shipping haifanywi na kila mtu, wala shipping haifanywi kwa mazoea, inafanywa kwa understanding. Watu waendelee kusoma ili kuto kuiangusha nchi yetu ya kizalendo kabisa, kwa sababu shipping ni international business.
Yeah, shukrani sana.
Tusifanye vitu locally sana, tuangalie internationally tunafanya kitu gani.
Okay.
Yes, kama ni kwa mfano kama ni regulator wa shipping, tunajua kwamba atajua International Maritime Organization wanasema nini.
Kama ni shipping agent, tunajua kuna FONASIBA, Federation of National Association of Ship Agents and Brokers, wanasema nini? Kwa hiyo agent anasema kuangalia, regulator anasema kuangalia vizuri, tuende vizuri sana.
Okay.
Lakini bill of lading ni legal document. Cha kwanza, sio karatasi tu, it's not a mere document, it's a legal document.
It's a legal document. Yes. Yeah, nadhani umeelewa kabisa, kamaliza kwa sentensi nzuri kwamba bill of lading is a legal document. Kwa na amependa kuwaomba wanafunzi na watu wote, wadau wote wa masuala ya bill of lading kuendelea kujifunza, kujua vitu ambavyo pengine ukiviacha, vitu vidogo vidogo sana ukiviacha vinakuletea hasara kubwa katika career na katika biashara yako ya transport and shipping industry. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa muda wako ambao umekuwa ukiutumia katika kusikiliza kipindi cha leo kuhusiana na bill of lading. Vile vile ninazidi kukuomba tu upate kuendelea kufuatilia vipindi ambavyo vinakuwa vinafundisha kuhusiana na maendeleo katika masuala ya shipping, logistics, transport na masuala mazima ya supply chain. Shukrani sana ndugu msikilizaji, na ninakushukuru kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho, na nakushukuru pia Julius Nguhulla.
Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV. Nguhulla TV.